Asalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati na duniani kote ambapo Mpenja TV unaipata kupitia YouTube, kupitia kwenye simu yako, iPad ama hata laptop, tunapatikana huko. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini kupitia Instagram Mpenja TV tunakuwekea updates mbalimbali. Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza, mwenye mbio misiri ya farasi, mwenye kichaa. Niko Mwembe Yanga, mtaa wa Kamwe, sehemu ambayo anapatikana baba wa mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Shabani Kamwe. Mzee Shaban Kamwe mwenyewe ndio nimemfuata hapa. Kama ambavyo unajua, Mzee Kamwe yeye ni shabiki wa Simba Sports Club, licha ya mwanae Ali Kamwe kuwa shabiki wa Yanga na pia ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga. Tarehe 19 baba na mwana, baba mwekundu, mwana kijani na njano. Nimekuja kuzungumza naye hapa kujua kwa namna anavyoona kikosi chake, vipi ataendelea kutamba mbele ya mwanae ama mtoto ataendelea kutamba kwa baba, maana kwa miaka kadhaa hapa Yanga wamekuwa wababe kwa Simba Sports Club. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo, habari za majukumu?
Salama kabisa, habari za kwako?
Kama salama kama kawaida yako, kila nikija huko kwenye mitikasi ya kazi.
Bado nina nguvu.
Ndio.
Ningekuwa nimeanza kuchoka, ningehitaji bado ungekuta nimepumzika.
Ndio.
Lakini kwa kuwa bado nina nguvu, Mungu ananijalia, basi naendelea kupambana.
Ndio.
Mkurugenzi mwenyewe, fundi mkuu mwenyewe, foreman mwenyewe.
Mwenyewe. Wengi
Beki mimi, kipa mimi, mshambuliaji mimi.
timu haifungwi yani.
Haifungwi.
Asante sana mzee. Moja nimekuja kama unavyojua tarehe 19 mtani huyu hapa.
Kwa kweli tarehe 19 tunaisubiri. Tunaisubiri kwa hamu sana. Lakini Waswahili wanasema wacha mvua inyeshe tuone panapo vuja. Lakini safari hii pige ua garagaza, mvua itanyesha upande wa jirani.
Kwa maana mtani unampiga msimu huu.
Safari hii mtani sidhani kama ataokoka. Japo sijipi 100%, lakini kwa maandalizi yaliyofanyika sasa hivi na imani mtani safari hii haidhuru, tutajifuta machozi maana tumeshakuwa wateja.
Kwa miaka hii kadhaa mtani amekuwa wanasema kama vile anakuweza, kila akikutana na wewe anachagulia tu ashinde kwa namna gani, lakini amekuwa akishinda. Hii haikupi hofu kuelekea mchezo huu?
Ni ukweli unajieleza. Sababu labda ingekuwa kama hawashindi kwamba tunawasingizia tungesema hapo ndio. Lakini ni kweli wanashinda. Na wanashinda wakiwa na uwezo. Tukiacha figisu figisu nyingine ambazo tunaziongea, lakini wanashinda wakiwa na uwezo. Kwa maana hiyo, na sisi safari hii tumejipanga kikamilifu kwa ajili ya kujua matokeo ya mwaka huu yanakuwaje. Japo juzi tutetereka kidogo, lakini mpira mimi naendelea kuheshimu una matokeo matatu. Tulikuwa tuna tokeo la kwanza la kushinda, juzi tumepata tokeo la pili la kutoka draw. Mwenyezi Mungu atatujalia tarehe 19 kwa jitihada tulizofanya tutapata tokeo la kushinda na tokeo la draw. Sitegemei kupata tokeo la kufungwa, japo ni sehemu ya matokeo.
Mara ya mwisho nilivyokuja hapa nilikuletea jezi na tulizungumza kwamba timu yako ina vijana wengi. Wale vijana ambao tuliwazungumzia mzee Shaban Kamwe, unawaona wakisaidia Simba kwa miaka mbeleni, na je, muunganiko umeshapatikana?
Jambo la kwanza ambalo bado linatesa Simba mpaka sasa hivi, muunganiko bado hujakaa sawa. Na mchezaji mzuri hapati muunganiko wa haraka. Lazima inahitaji utaratibu. Lakini vijana tuliokuwa nao sasa hivi wametuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kitapatikana mbeleni. Na nakumbuka nilikujibu hili swali nikakwambia tutategemea matokeo mazuri baada ya raundi ya kwanza kuisha. Lakini kwa sasa hivi tunawapa mzigo mzito. Kwa mfano kama Mukwala Mzambia yule SGR bado anahitaji kujitafuta. Sasa tukichukua pupa tunaweza tukasema hafai. Lakini kwa kuwa bado timu inahitaji kujitafuta, kujipanga na kupata mfumo, tuwape muda. Lakini raundi ya pili watatufikisha nchi ya ahadi.
Kikosi cha Yanga umekuwa ukikitazama na wanasema ukijisifu unaambiwa unajisifu na anayekukimbiza. Unadhani wachezaji gani Yanga Africans wanaweza kuwapa wakati mgumu kwenye mchezo huu kama watakuwa kwenye fomu yao nzuri?
Jambo la kwanza, sababu tu ni wana michezo, lakini sikupenda kuielezea Yanga kwa sababu wenyewe Yanga wameshindwa kuiheshimu Simba. Unajua msemee jirani yako anayekuheshimu au mzike jirani yako anayezika. Sasa wale wameshindwa kutuheshimu.
Lakini kwa kuwa natakiwa nijibu swali kuhusu masuala ya michezo, mpaka sasa hivi mimi ukiniuliza ni nani anatakiwa aumie hata kwenye mazoezi, hata aumwe tu, ili siku ya mechi asiwepo uwanjani.
Au hata aumwe tu.
Ukimwondoa Diara, namwombea mabaya Bacca, namwombea mabaya Aziz Ki, namwombea mabaya Nzengeli, na namwombea mabaya huyu Mganda Aucho.
Aucho.
Au kwa kweli Mungu akiweza kuwapa homa ya ghafla, nitashukuru Mungu.
Utashukuru. Chama vipi?
Chama hana makali. Tena Chama anaenda kutusaidia kulipa goli zetu. Na wakisubutu kumpanga Chama kwa mihemko, basi ile mechi ni ya kwetu.
Sio kwamba Chama kwenye mechi hii anaweza kuja kuonyesha kwamba yeye sio mzee kama mlivyosema.
Suala la kuitwa mzee sio suala, tatizo la sisi wa Afrika tuna tabia kulipa fadhila. Chama amekwenda Yanga kwa maslahi, ajenda Yanga kwa mapenzi. Sawa.
Kwa Chama anaipenda Simba.
Chama anaipenda Simba. Chama ameenda Yanga kwa maslahi, ajenda Yanga kwa mapenzi. Kwa maana hiyo, endapo atapangwa Chama, nafasi ya sisi kupata ushindi itakuwa ni kubwa zaidi.
Kwenye kikosi chako kumejaa vijana wengi, na hivi baada ya kukaribia karibia msimu kuanza, mwalimu aliomba striker mpya, akaja Ateba, lakini pia Mpanzu naye ameongezwa. Hivi ukiangalia kikosi chako, mchezaji gani unaamini kwamba huyu hata kama akiwepo Diara, akiwepo Bacca, ambao wote umeombea dua hao, Mungu awape homa tu ya ghafla kwa siku moja, huyu anaweza akaisumbua ngome ya Yanga?
Mshambuliaji wetu Ateba.
Ateba, mashine hiyo.
Ateba mashine, kesho kutwa Bacca na nani yule mwingine yule Jobu watafanya kazi ya kukaa na Ateba.
Jobu, Wajipange.
Watafanya kazi ya kukaa na Ateba. Watakapofanya kazi ya kukaa na Ateba, Ateba kesho kutwa hatakuwa mfungaji. Yeye atakuwa ni mtu wa kulindwa. Watakuja kufunga wengine kwa kupitia mgongo wa Ateba. Uti wa mgongo wa sisi kesho kutwa pale mbele atakuwa ni Ateba. Na katikati wafanye wafanyavyo, Fernandez, Debra, Debora kama anavyojulikana, asiache kucheza.
Dibra, Debora,
Na kuna huyu kiungo wetu Kagoma Suzuki kimaspidi asiache kucheza.
Kagoma. Kwani umeita Suzuki Maspeed?
Yule mtoto anakimbia, ana kasi, atamfanya mabeki wale wa upande wa pili washindwe kupanda sababu ana uwezo. Lakini kwa kweli wale wachezaji wanne niliokueleza wa Yanga, Mungu awape lolote linalowezekana.
Wasiwepo.
Wasiwepo au kati ya wanne hao wawili wasiwepo.
Kwa hiyo wakiwepo hao shughuli itakuwa nzito.
Yaani unajua ukweli lazima ujitenge, tumejipanga. Ukweli lazima usemwe. Tumejipanga kwa kila hali na mali. Lakini Yanga wana kikosi bora, wana kikosi kizoefu. Unajua Yanga wamekuwa ni wazoefu. Ukiondoa umri na ubora wao, wamekuwa ni wazoefu. Wanajijua kwamba mimi nikichukua mpira engo hii fulani aenda akakae, anajua mimi natakiwa nikae engo gani. Na mpira unapelekwa pale, akikosekana ni bahati mbaya. Kitu ambacho Simba bado hakijapata muunganiko wa sampuli hiyo. Na endapo Simba utatokea muunganiko wa sampuli hiyo, basi itakuwa moja ya timu bora kabisa. Lakini wachezaji wanne hawa bado ni tishio kwa timu ya Simba.
Kuelekea mechi hii ya dabi vipi? Umeshamchokoza chokoza hali kidogo?
Mechi ya dabi sitaki hata kuongea naye. Mimi naona kila mtu ashike la kwake.
Ila unamsikia anavyosema.
Na ndio maana nasema sitaki kuongea naye, ashike la kwake. Kwa sababu hatuheshimiani kwenye mpira. Sawa eh? Kwa hiyo hii mechi ya dabi kila mtu ashike la kwake. Baada ya mechi sasa tutatafutana.
Tutatafutana. Kwa unavyoiona baada ya mechi, nani atakuwa wa kwanza kumtafuta mwenzie?
Unajua mpira unadunda eh? Mpira unadunda. Naweza nikasema mimi akawa yeye. Naweza nikasema yeye nikawa mimi. Yeyote atakayepata matokeo tofauti na alivyotegemea amtafute mwenzake.
Mtani anasema ametoka kukupiga 5, amekupiga 2, amekuja kupiga 1 kwenye ngao ya jamii. Sasa hivi anasema ukikaa vibaya 10. Na haya anasema mwanao meneja wao wa habari.
Asijipo tabiri. Sasa hivi naona yule mtoto ameingia, ametaka kuwa mtoto wa Shehe Haya.
Na ametabiri vitu vimetokea.
Ni bahati tu, ni kama kucheza mbet. Unapocheza mbet haijulikani nani Atapata.
Kama kucheza kamari.
Kama kucheza kamari. Ikikutokea unafanikiwa. Lakini sio malengo sahihi. Ametabiri, msiseme kwamba ametabiri akafaulu.
Katabiri msimu uliopita kwamba mtashika nafasi ya tatu, mmeshika mzee.
Sawa.
Msimu huu katabiri kwamba hamwezi kufurahi kwenye mechi tano, na kweli mechi nyingine kidogo matokeo juzi Coast chupu chupu
Mbona useme alitabiri kwamba hatutaingia makundi, watakwenda wenyewe na ikafeli? Mbona hicho usemi? Alitabiri kwamba hatufiki makundi, atabaki Yanga tu.
kwamba atabaki Yanga.
Matokeo tumeingia makundi. Ule utabiri, kila mtu ana nafasi ya kutabiri. Mimi nimempa uhuru, nimemsikia anachokiongea. Ni ndio michezo, ndio changamoto. Lakini ajikumbushe kwanza, ajikumbuke. Mimi narudia tena hili neno, Yanga wamestaki pale pale, hawajasonga mbele, wamesimama, wengine wanakuja nyuma. Sababu walivyofunga 5 walikuwa wako on fire, walivyofunga 2 tuseme walikuwa wako on fire, wamekuja kufunga 1, ni kwamba nini, wanateremka. Tuliofungwa 5 tulikuwa wabovu, tukafungwa 2 tukaendelea kujiimarisha, tukafungwa 1 tukaimarika zaidi. Sasa asitegemee kwamba kuna 7, ategemee kuna 1 kwetu kwenda kwao, hata likiwa la penalty ni goli,
Kwa mtani tarehe 19 ategemee lolote linaweza kumkuta.
ategemee lolote. Alafu siku zote nataka nimwambie mwanangu, mimi ni mtu ambaye nimecheza michezo ya nguvu naifahamu. Hakuna mwanaume anayesema nitampiga mwanaume mwenzangu, hiyo hakuna. Na ukimwona mwanaume anayesema kwamba nitampiga mwanaume mwenzangu, huyu ana shida binafsi ambazo anazijua yeye. Lakini siku zote mnapoingia ulingoni, kila mwanaume ana imani ya kupigana. Hakuna mwanaume anayesema mimi nakuja kukupiga. Hebu niambie mwandishi, hivi unaweza ukasema tu mimi utanipiga?
Hapana.
Sema tutapigana.
Mwenye nguvu anashinda.
Mwenye nguvu ndo atakayeshinda. Kwa hiyo wanaposema tutapiga, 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 hizo ni kelele tu. Wakishinda tutawapa pongezi, na tukishinda watupe pongezi, lakini wasitegemee kwamba kila siku ni Jumamosi. Kuna Jumapili, Jumatatu, Jumanne, kuna Ijumaa, siku ya sadaka.
Tarehe 19 mapema mzee Kamwe uko zako Benjamin Mkapa.
Hivi inachezwa saa ngapi mechi?
Mapema tu saa 10.
Saa 10. Nitakuwepo uwanja wa Taifa saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi Juma, ile siku ya mosi, hata kazini siji.
Jumamosi. Hutaki masiara.
Nitakuwepo uwanjani saa 4 asubuhi kwa ajili azima hiyo. Kwa ajili ya mechi. Niko tayari kwa ajili ya mechi.
Mzee Kamwe, mimi mapema saa 4 mimi nitakutafuta.
Oya, subiri wewe. Oya.
Mimi mapema nitakutafuta mzee Kamwe.
Wewe nitafute saa 4, saa 5 utanikuta niko pale Minazi Mirefu, nimetulia pale na kunywa kinywaji changu laini, maana mimi sio mlevi.
Unakuja kinywaji laini upoze koo ili ukashangilie vizuri.
Nipooze koo ili nikashangilie vizuri. Lakini ninakwenda nikiwa na confidence ya nguvu kabisa kwenye mwili wangu.
Nikushukuru sana mzee Kamwe, naamini tarehe 19 Mwenyezi Mungu atuamshe na nguvu na wewe akupe nguvu, tukutane Benjamin Mkapa mapema asubuhi, nitakufuata kabla ya mechi.
Mimi nashukuru sana na napenda kuambia wapenzi wa Simba, hichi ndio kipindi cha kujenga mshikamano. Mimi silii na Simba kwa kitu kingine. Mimi nalia na Simba kwa mshikamano. Timu haiwezi kupata amani, timu haiwezi kukaa kwenye mstari kama hatutashikamana. Tukubali kushikamana kwenye shida, tukubali kushikamana kwenye raha, tukubali kushikamana kwenye matatizo, tukubali kushikana yani kwenye kila kona. Wenzetu walichofanikiwa mpaka sasa hivi wamefanikiwa kwa sababu ya mshikamano, hata kama ni wakulazimisha, lakini mshikamano wao umeifanya Yanga imekuwa makini. Mfano wa karibu, juzi Mzize amefunga goli, kajifunga timu ya taifa.
Kajifunga nao.
Umesikia washabiki wa Yanga wakiongea chochote?
Hapana.
Hakuna aliongea hata moja. Lakini angefunga mshabiki wa Simba, mchezaji wa Simba ndo angejifunga kwenye timu ya taifa ile, mpaka mashabiki wa Simba wangemsema yule mchezaji. Sasa ile ndio maana ya ushikamano. Tukubali lolote zuri na baya kwenye timu yetu ili tuweze kufika nchi ya ahadi.
Mimi nikushukuru sana mzee Kamwe.
Nashukuru sana.
Huyo ni mzee Shaban Kamwe. Tukifika hapa kwenye eneo lake la kazi kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa tarehe 19 ambapo atakutana dhidi ya mtani wake Young Africans. Simba Sports Club ndio wenyeji wa mchezo huo. Ikumbuke tu kwamba kwa mwaka huu Simba Sports Club na Yanga wamekutana mara mbili kwenye ngao ya jamii, Tayari Young Africans wameshinda goli 1-0, goli la Maxi Mpia Nzengeli, na sasa wanakutana tena kwenye mchezo wa ligi. Na kwenye mchezo huu wa ligi unazungumza kwamba wote, kila mmoja anatafuta pointi tatu, Simba akiwa anahitaji sana sana kupata ubingwa baada ya kukosa kwa misimu mitatu, na Young Africans naye yupo katika harakati za kutetea ubingwa wake wa ligi kuu soka Tanzania bara. Timu hizi mbili nikukumbushe pia zimefuzu makundi, moja akifuzu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na mwingine akifuzu kwenye kombe la shirikisho, yani Simba Sports Club. Kwa hiyo zinakutana timu kubwa ambazo zinawakilisha nchi kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza, siri ya farasi mwenye kichaa, jazi yangu nambari 17 mgongoni na dunda dunda na spidi kali ni wapo uwanjani, natembea na chaki, mpira hautoki nje ya uwanja kuhakikisha timu inapata ushindi. Nyuma ya kamera yuko Ruge da Pablo.